Gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora amepata afueni baada ya mahakama ya rufaa kubatili uamuzi wa mahakama kuu uliofutilia mbali ushindi wake. Jaji Fatuma Sichale kwenye jopo la majaji watatu ameamuru kwamba mlalamishi katika kesi hii Lenny Kivuti, ambaye pia aliwania kiti cha ugavana kwenye uchaguzi wa Agosti mwaka 2017, hakuwasilisha ushahidi wa kutosha katika kesi hii. Wambora alikata rufaa baada ya jaji wa mahakama kuu William Musyoka kubatili ushindi wake kwa kusema matokeo ya kura yalikuwa na dosari. Kwenye uchaguzi huo, Wambora alitangazwa mshindi kwa kura 97,544 huku Kivuti wa chama cha Maendeleo Chapchap akifuata kwa karibu kwa kura 96,597.
In the petition as penned, that is, those relating to retally, scrutiny and recount. They were disposed of in the two rulings that the court delivered on 18th and 24th of January. The Registrar to carry out a partial scrutiny limited to recount and retally. The Deputy Registrar carried out the exercise of partial scrutiny and has filed a report from which it emerges that the third respondent was the overall winner of the gubernatorial contest in Embu County. So those two prayers are not available for consideration. I'm left with the nullification of the evidence and the declaration of the petitioner as a person validly elected as governor. I have read and reread the remainder of the prayers in the petition, in particular prayers C, D, and D, and I am persuaded that they are consequential to prayers A and B of the petition. I have carefully perused through the averments in the body of the petition and juxtaposed them against the prayers, and it would appear to me that the petitioner's case as laid out in the pleadings and the prayers was geared to obtaining a recount of the ballot cast in the last election on the proposition that should there be a recount, he would emerge the winner. The tenor of his pleading is that something went wrong with the counting process, resulting in the third respondent. Reading of the averments is that upon a recount being done, then all the issues raised in the petition would be answered. The petitioner and doctor results, among others. His oral testimony too pointed to the conduct of a recount, as he was confident he would emerge the winner. A recount showing him as the leading candidate would then lead automatically to a nullification of the results that returned the third and fourth respondents as victors, and a declaration founded on Section 80, subsection 4A of the Elections Act that the petitioner was the candidate who had won and who ought to have been issued with a certificate to that effect, end of quote. Clearly, with the result of the scrutiny contained in the DR's report, the first respondent's case collapsed. The appellant, who was the third respondent in the court below, had more votes than the first respondent. The latter had through and through pleaded that the truth was in the recount and scrutiny of the votes. Both the first respondent and the learned judge himself were satisfied with the report by the DR, save for the argument.
Naam, na katika kaunti ya Embu hisia mseto zilitolewa na wenyeji kuhusu uamuzi wa mahakama ya rufaa ulioidhinisha ushindi wa gavana Martin Wambora. Wenyeji walikuwa na haya ya kusema.
Embu Town hakuna mahali tulikuwa tunapata pesa juu ya hii mabishano, lakini tunasema ya kwamba kama uchaguzi ambayo tunayokuja 2022 tunakubali mtu akishindwa aende kwao nyumbani. Ni kwa maana wakuja kutuharibia kazi, kutushindisha kwa koti, kila kitu ambalo tunafanya hatuoni inatuletea bidii. Kwa hivyo tunasema kama itakuwa na uchaguzi mwingine, tusishinde kupelekwa kotini, ni kwa maana tukubali matokeo ya kwamba tulikuwa tumeshinda na hakuna mtu anaweza kuja kutuharibia kazi yetu Embu.
Mi ile naweza si wa vijana wa Embu na wakazi wa hapa Embu to keep peace, watu wasifight. Uchaguzi haijaisha, 2022 bado inakuja. So kwa wale wameshida watufanyie kazi, na kwa wenye wameshindwa wasijali, 2022 yanja.
Mimi nimeshukuru kwa vile Wambora ameshinda, na hii ndio kuonyesha hiyo mkataba ya mwanzo mwanzo tangu tupewe county, vile watu ya Mbeere na Embu walikuwa wameongea, imedhihirisha ni ukweli, sababu ilikuwa watu ya pande Embu akae na hiyo kiti miaka 10, alafu turudishe Mbeere ikae miaka 10.
Mimi naona ile koti ya kwanza vile, I mean, ile judgment ya kwanza ndio ilikuwa inafaa. Hii election irudiwe. Hiyo ndio maoni yangu.
Kwa vile hiyo koti ilikuwa imeona, hata sisi kulikuwa na hiyo tu.